Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ameutaka uongozi wa Mji Mkongwe Zanzibar na Manispaa Mjini kuhakikisha inaimarisha usafi wa bustani ya Mnazi Mmoja ili kuwa na mazingira bora eneo hilo ambalo ni sehemu ya uhifadhi ya Mji Mkongwe wa Zanzibar. Rais Mwinyi ameeleza hayo wakati akizindua bustani ya Mnazi Mmoja ambao ujenzi wake ulichukua muda takriban miezi 9. Rais Mwinyi pia amesema sasa kwa watakaokuwa na kwenda kutembelea ndugu na jamaa katika hospitali ya Mnazi Mmoja watakuwa na sehemu nzuri ya kupumzika wakati wakisubiri kuonana na ndugu na jamaa.
Ahmed usende sana, Ahmed usende sana, Ahmed usende sana, Ahmed, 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 Ahmed.
Bustani ya Mnazi Mmoja, Rais, Dr.
Thank you so much. Thank you so much. We're also working on building our hotel here in Nungwi.
Wito wangu kwa mamlaka ya Mji Mkongwe, kwa manispaa zetu za mjini hapa, sote tujitahidi kila sehemu iwe safi, iwe nzuri, iwe inapendeza kama hii. Tuhakikishe kwamba, maana kujenga ni jambo moja, kutunza ndio jambo gumu zaidi. Leo tunapaona palipo pazuri hapa, kesho na kesho kutwa tusije tukapita tukakuta uchafu umezagaa katika eneo hili. Tupatunze, tuhakikishe kuna utunzaji mzuri. Na bahati nzuri hii ndio njia yangu mimi hapa, kila siku lazima nipite hapa kwenda ofisini na kutoka ofisini. Nikikuta eneo hili lina uchafu, kwa kweli tutagombana sana. Nataka tuhakikishe kwamba hii sasa inakuwa ni mfano wa bustani zote zilizokuwa hapa Zanzibar. Tumeambiwa nchi ya Spain inaingiza watalii milioni 100 kwa mwaka, milioni 100 kwa mwaka, na wengi wao wanakwenda kutizama historia, makumbusho ya nchi ile. Na mimi nasema sisi Zanzibar tunayo historia ya kutosha. Tuhakikishe tunayajenga vizuri, tunakarabati vizuri museums zetu, bustani zetu, tutapata watalii wengi sana watakuja Zanzibar vile vile. Na kwa kweli kikubwa kwa wananchi ni kuhakikisha kwamba tunatunza, tunaweka usafi, tunahakikisha kwamba hii hali tuliyokuwa nayo inaendelea mara zote.
Na tunamshukuru sana ndugu Sam kwamba yeye amekuwa yuko tayari kushirikiana nasi katika dhana nzima ya kuendeleza kuboresha mji wetu Mkongwe. Katika maelezo ambayo amekupa, tumesema kwamba tunafungua bustani hii, lakini tuna mpango wa kuboresha bustani nyingine zote ambazo ziko hapa, na hatua inayofuata ni kwenda katika hii bustani ya Africa House ambayo kazi yake nayo tunatarajia kuianza mara moja mwishoni mwa mwezi huu.